Hello watu wangu wa Busia. Tuko ndani ya Busia Vibe Show. Busia Vibe Show inafanyiwa ndani ya Loud Hotel. So majamaa wa Busia, mkitaka chakula, mkitaka vinywaji, hata wale wa sherehe pia nakuja hapa. Na leo ndani ya show yetu tumewaletea kijana wa Busia. Huyu kijana wa nyumbani, na huyu kijana pale TikTok anafanya mambo yake. Huyu ni TikToker wa Busia, nikidhani mafans wa Busia wote hamwezi kukosa kujua huyu kijana. So ningependa kijana aweze kujitambulisha alafu tuendelee na moja mbili tatu.
Shughuli kama kawa bana, siku zote bana. Busia ndio home. Vile nafaa, si ndio? Hivyo ndo nafaa manze.
So Shughuli.
Yo.
How do you come with that name Shughuli? Mbona ungekuja na jina lingine? Unajua jina ziko mingi, si ndio? Mbona tu uliamua kuja na jina Shughuli?
Jina ni mob.
Ama kuna shughuli mingi?
Shughuli hii jina. Shughuli mingi hiyo kwanza, hiyo ndio ya kwanza. Unajua pale najua nafanya didi, unacheki. Sasa ni ile mabeshte wanaona uko hapa, kesho uko hapa, yani uko busy busy unafanya hapa, the next 10 minutes uko hapo, umebeba hii, unaweka hii pale. Jamaa tu wakaanza kuniita, wewe Shughuli bana.
Shughuli, shughuli, shughuli.
Shughuli.
Jina inajishughulisha sana.
Kuna boy wangu mmoja anajiita Kapuna, anafanya pale kwa container, anauza maluku, viatu nini. Akaanza tu kimchezo mchezo, Shughuli Shughuli. Sasa siku moja nikafungua TikTok account nikasema acha nijiite hivi.
Jina Shughuli. Tayari majamaa washajua jina, si ndio?
Washajua jina. Sasa TikTok sasa ukikata jina yangu watu wajuanga, wanajua tu Shughuli.
Na Shughuli, ulianza vipi safari yako ya TikTok?
TikTok kwanza nilianza na interview, drip check, unacheki. Wale mademu wako pale kwa pub hapo Didi. Mimi nilikuwa namuita namwambia wewe cheki, kuja nikupige na drip check, umepiga luku leo sana.
Piga ndio hii yako imeweza.
Kuja nikupige hata drip check bana. Demu anasema haina shida. Ile tu alikuwa anapenda vile mimi niko funny, unacheki. Nampiga hapo luku, nampiga hiyo drip check nini, anakusema iko sawa, tunaweka mtandao but haina views, lakini unajua ndio naanza.
Ndio naanza.
Nikasema tu ni sawa. Nilianza tu na drip check hivyo hivyo, sasa nikasema hata nikupande nianze ma interview kidogo kidogo. Nikafikia hapo mpaka sasa hivi naweza kupost kitu na at least na bamba wasee.
Baba, Na ni nani ama ni nini ilifanya ukaanza ku create content?
Unaona? Create content. Ilifanya nikaanza create content just like niko tu creative, unacheki. Unajua ukiwa creative huwezi tulia tu, unaona mabeshte zako anafanya kitu wewe una maybe tu. Sasa nikasema sasa nianze ku create content juu naweza bonga, naweza interview mtu. Unaona, though sikuwa na mic, nilikuwa natumia simu at first. Video zangu ukiona sasa unaona nilikuwa natumia simu. Nikasema tu juu niko creative kidogo, naweza hoji msee, naweza kuwa at least naweza ongea fiti fiti hivi nini. Sasa tu nianze content, unaona? Hivyo ndo nikaanza content bana, nothing else.
So far hapa Busia ushafanya kazi na matiktoka gani hapa Busia?
Hey, kwa kwanza bana, mimi na congratulate sana Abuya.
Ha?
Sababu sana nasema ni mbaya. Abuya kwa sawa. Hata ukipatana na yeye mkiinteract hivi kidogo, fiti, si mtu mbaya. Ni ile tu watu wanasema, watu wanaongeanga. Hakunanga mtu anapendwa, unacheki? Hata Ruto anaweza kuwa mzuri but tunamchukia, unaona?
Rita,
Abuya si mtu mbaya. Abuya ukipatana na yeye tu, kwanza ni ile mtu akiona umefanya kitu imembamba ana repost. Hataki kujua ako na more followers than you ama wewe ni mdogo, ana repost, unaona? Video zangu za kwanza, like my 3 first videos, alirepost tu. Unaona?
Soma jamaa wache kuharibia Abuya jina, si ndio?
Bana kwanza hata caption ningepewa hapo, ningekabuya hapo. Huyu mzee ni mtu mpoa man. Kupatana naye tabambika sana.
Wacha tutamtafuta.
Mtafuta atakaa pia hivi kata.
Na video gani yako ilienda viral hapo TikTok?
Video imeenda viral saa hii. Kwa interview ama kwa content tu. Kwa any content ama
Any content in general tu gani imeenda viral sana?
in general. So maybe nianze na video, niseme tu video mbili. Video ya kwanza yenye imeenda viral ni ya wale wasee juzi, wale vijana watoto wa mwenzao mochari. Hao watu wa magendo, hao vijana walikuwa na drift hapo hivyo Didi mbaya sana.
Juzi.
Nikasema mimi na content creator siwezi acha hii.
Wezi wacha hii vite
Nikachukua tu simu nikaanza kurecord tu wakifanya mambo yao bana, mimi nikaweka mtandao.
wakifanya mambo yao.
Sasa ni 3 days bana, video na karibia milioni 1.
Hiyo itafika.
Sasa itafika ni ile tu wasee usiku wana chill sana, mchana hapo ni na push push, unaona. But hiyo ndio video imeenda. Alafu kuna watoto fulani hivyo walikuwa wanaimba parodi wa shule hivi, sijui ilikuwa ni boys.
Wa shule niliona, niliona.
Nikaweka mtandao, video inaelekea 60K, you know. Hivyo tu nikujituma bana.
Na TikTok imefunza nini kuhusu maisha?
TikTok imenifunza kuhusu maisha. Bana, maisha ya TikTok ni tamu kushinda huku nje. Juu mimi naweza kuwa TikTok leo, wewe hujui nimelala njaa.
Unacheki? So maisha ya TikTok ni tamu. Walai, naweza kuwa TikTok unaona nimefurahi, lakini huku nje nimelala njaa bro.
Eh? Eh. Eh.
Wewe una watch video yangu nimebambika, but huku nje in real life bana mimi nilala njaa.
Maisha ni noma.
Unaona? So unafaa tu kujua bana life ni noma bana. Na tuseme tu tuweke tu in short, tuweke hii kitu hivi. TikTok imenifunza kitu moja kuhusu life. Bana, vile watu wanakuchukulia huko nje, sio vile wanakuchukulia huku.
Eh.
Unaona?
Eh.
So watu wanakuchukulia in a different way. Mtu anakuchukulia huku hivi, huku anakuchukulia. So hivyo ndio TikTok imenifunza.
Eh.
Wewe lala njaa huku but ukibambe huku.
Usibambe huku.
Wewe si hata kujua maisha yako.
Hii side ya njaa ni side ya, hiyo ni side yako. Si bora umetubamba huku.
Hii side yako. Wewe kufa, lakini sisi video zako tutaziwatch.
Na kando na TikTok unafanya kazi gani? Lazima uko na side hustle yenyewe. Je, TikTok bado haijaanza kukulipa, si ndio?
TikTok bado. Hata TikTok ni nyinyi mnanilipa juu. Unaweza nipata niko live na mnitumia ka gift, nikiconvert hiyo gift maybe ni kama 1200, 1500.
Aha.
But side hustle yangu mimi hufanya Didi. Unacheki. So watu wanajua Didi, so wanajua kazi mimi hufanya. Kama hujui maybe utapata na huko siku moja utaniuliza, but mimi nimekuwa stockist hapo for some time. Ile maybe nika shift unapata maybe niko kwa shop, niko huku Didi, niko maybe counter, unaona?
Eh.
I'm flexible bana. Shughuli, Manze hivyo, hiyo ndio jina yangu bana.
Shughuli. Na shughuli pale nyumbani, familia na marafiki, wakati ulianza content walizungumza aje? Unajua kuna wale wa marafiki wanasema huyu jamaa anafanya ujinga, sijui kama wewe uliwaki hivyo.
Bro, mtu akiona video yako tu hivi, hata before like, aenda kwa account yako.
Aha.
Aone sawa kuna 1000 views, anakuomba do. Mtu wa home anataki kujua, anadhani tu hiyo ni pesa.
Hiyo ni pesa.
So watu wa home bana, kitu cha kwanza kwa kujua, kuna mtu fulani alisema ukikuwa tu TikTok, kitu cha kwanza tu watu wa nyumbani au mabeshte zako wa home wengi sana 90% wakutakiangi.
Aha.
Unapata ukipost video yako sasa uko na 1 million views, mtu akombe 120, mtu anataka mpee.
Aha. Ukimwambia una, anasema hey, jamaa si
Nakuona TikTok bana, unakosa aje 120 bro?
eh.
Unaona, hiyo ndio life wenye watu wanafaa kujua. Huku life ni tofauti. So watu wa nyumbani mostly unafaa tu na kuna hata kama utawa cut off, but kuna kitu life yako private hufai kushana.
Eh.
Shika simu zao, but wakikwamba do hapo kama uko nayo, kama huna mwambie hana, hauna.
Aha.
Juu akianza kukuuliza uliza maswali ataenda tu pale. Wewe unafanya TikTok nini video la wajui.
Eh. Eh. Hapo ukiangalia viewers ni wengi.
Viewers ni wengi, mtu asikie tu kuna milioni 1 views.
Hey, wakulipingi.
Kuna do bana, wewe nitumie ka kitu, unaona? So hivyo ndio watu wa home unajua man. Wanajua tu niko na do, but sasa life ya huku nje ni tofauti. Hivyo ndio unafaa kujua.
Na marafiki pia wanakusupport.
Marafiki wananisupport bana, nyinyi mnanisupport hapa hivi. Ndio obvious nikipost video yangu mna like, unacheki.
Eh, kuna like
So watu kwa job huko pia washanizoea, nikipost wana share, unaona? Hata before nikwambie ushare, utashare tu.
Eh.
Unaona? Si lazima tu nikwambie bana wewe nimetoa content share, ni ushaona tu na share.
Umetoa content share.
Ni ile tu
Na ni msanii mgani umewahi fanya content kwa ngoma yake? Lazima kuna msanii mwenye umemfanyia
inspire tu ngoma yake imenibamba. Kuna msanii mimi napenda sana. Na natamani kumuona, though ni wa Busia tu. Ni boy fulani kama sisi hivi. Nilipata kwanza niko na namba yake. Yaani kwa wasanii wote huyu msanii ndio niko na namba yake, na naweza bonga na yeye na anaweza ni comment kwa video.
Mnaongea tu vizuri na yeye like
Vizuri, na ni mtu ametrend Kenya. Hakuna mtu ajui David Shakur.
Tafubu, hata mimi namjua.
Huyu boy anatoka Busia hapa. Nilipatana naye like a year after nimekaa Busia. Kabonga nini WhatsApp, akaniambia ni support kiasi nini, but alikuwa hiyo time alikuwa anatafuta do kama nataka kuwafanya vida.
Aha.
Unaona, but sasa unajua kama hakuna kama iko na hiyo time sasa, akaniambia bana ndio namba yangu nini.
Kama iko nafanya.
After ameona video yangu pia akaanza kuzilike. Na huyo ndio msanii nimefanya kwa ngoma zake at least challenge nini, unaona. Ndio wale wengine obvious mtu akujui hata ufanye challenge, afadhali support.
Akujua, hata akujua. Hata heri ufanye challenge kwa mtu mwenye unajua, heri support mtu unajua.
Mtu unajua. Support mtu unajua, hata akikusalimia hivi, hiyo picha yenye umesalimiana, hiyo video amechukua hapo.
Ehe.
In future kama atakusahau video yake ikimpate tu atakukumbuka.
Ehe.
Lakini sasa wewe unafanya ngoma za mtu mwenye hakujui.
Atakumbuka.
Mtu hakujui. Unafanya ngoma. Okay, si mbaya kufanya ngoma zao, but pia mtu wa nyumbani mnamsupport pia.
Lazima usupport wa nyumbani.
Devrix si mbaya. Walikuwa na bishana bishana Abuya akatukosea, lakini sasa nilikuja nikajua Abuya pia alikuwa
Lakini hiyo issue ya si ati kijana wa Busia ama si ndio?
ani huyu jamani wa Busia. Watu ndio hawakuelewa. Unaona? Pia hapo hivyo kulikuwa na clout chasing. Unacheki? Juu after hata nimepost nikasema, hey, Devrix umetukosea. Video ilipata views. Kumbe watu walikuwa wanafuatilia.
Sasa wanafuatilia.
Ile show, unaona?
So mi Devris Dafubu, mi Devris akikambukia tu hivi bana, hata salamu tu bana itakuwa kitu sana.
Salamu tu na kapicha.
Kila mtu anamjua, hata unamjua,
Lakini nimeona pia mavijana wa Busia wengi wanamsupport.
wanamsupport.
Nimeona pale TikTok watu wengi sana wametumia ngoma yake sana.
Ngoma yake.
Nimeona watu wa Busia mshikilie Dafubu, huyo ni kijana wa nyumbani.
Ni bwana imba fiti.
Hiyo vitu tu imekuwa kwa mtandao, imekuwa tu mambo ya ABCD, tuachane nayo. Tukuje nyumbani tushike vijana mkono, support vijana wa Busia. Tushike Shughuli, Shughuli pia ni kijana wetu. Ni kijana amezaliwa Busia, ni kijana anatoka Busia. So majamaa Busia tushikane mkono tuweze kusonga mbali. So Shughuli, project mpya kwa mashabiki wako, ila lazima watu wategemee kitu mpya kutoka kwako.
Yo, A project mpya inakam. Project inakam bado iko kwa system, but ni caption ndo sijaipea. Caption mimi natamani kuja tu show Busia yenyewe wasee unajua tu ukidrop wanaiwatch fit hadi mwisho wanaenjoy. Unaona?
Enjoy.
Sio tutaki kukopi wale watu wa majuba, tunataka tukuwe na kitu yetu unique. Yenye hata nikikaa hapa na msee hapa nambongesha, watu wanazoea. Unajua mtu kama Okamu, jamaa kama, unaona? Tukipiga story hapa hivi, sasa tunajua sasa ni caption tutaiweka ni caption gani. Tuweze weka oh.
Lakini idea nayo iko.
Shughuli show ni sijakataa, Shughuli show iko sawa, but tunataka kitu ina create attention. Shughuli show wewe unaweza weka show yako, tunataka caption hapo juu. Caption ndo bado tafuta. Nikipata tu caption fit, ndio naweza kama na msee hapa tubonge, tuseme tu Shughuli interviews, but sasa nataka kitu unique.
Fiti.
Unaona? Idea niko nayo, but sasa ni caption ndo nataka.
Napata bado.
Nikipata tu caption hivi mimi nakushow bana, kuna shughuli fulani naanza bana. Nyinyi ndio mnanisupport bana. Mtu wa nyumbani anajua tu nitumie.
Unajua kitu mzuri na kitu support mzuri naanza ile ya nyumbani ndo.
Unaona? Mtu wa nyumbani akiona kitu atafurahi, but najua hataki mshinde. But nyinyi hapa mko na mimi kila siku, mnaweza jaribu bana, sina hii bana, unanisaidia haraka haraka. Kitambo siwezi kimbia nyumbani tena, nitaka nisaidie nini nini. Au nataka tu kuona umekuwa successful, wajua umefanya nini.
Unajua mpitie nini?
Umepitia nini, hivyo ndo wanakuanga, unacheki.
So Shughuli. Tukimalizia issue yetu, ushauri kwa matiktoka wadogo, unaweza wapea kwa advice gani hawa vijana wadogo wenye pia wanakuwa kama wewe?
Hii advice ninawapatia ni moja. Mtu asiwahi give up. Umeona hiyo 100 follower yenye uko nayo, hiyo 200 moja obvious itakuja kuenda, ni ile tu usi give up. To give up ndo ina matter juu wewe ukitaka upate 100 followers mara moja ni ngumu. Unaona? Hata mimi sijapata wale followers wengi, but pale nimefika hapa si rahisi.
At least pia uko mahali.
Si rahisi. Kupata 1000 mtu aache kukula tap hapo hiyo plus button.
Ni noma.
Ni ngumu. Bana hata ile kuchukua muda juu huko unajua.
Sikuwa nakujua.
Unacheki mpaka video zangu zifike. So na take time kidogo, unaona? Na take time sana sana ndo msea like, so usiwahi give up. Hata kama uko na 200 views, push tu, algorithm yako ikifunguka, hata ukipost ukikula hivyo tu ndo wasame kutambua, unaona?
So majamaa Busia, mmesikia kijana wenyu, mmesikia kijana wenu Shughuli vile amesema. So muweze kumsupport bana huyu kijana. Fika pale TikTok, fika pale YouTube, fika pale IG, fika pale Facebook. Search tu Shughuli. Yaani profile hebu sema je, pengine hebu hapo kidogo nataka.
Profile
Je, pengine Shughuli anza kuwa wengi, profile yako ikoje?
yangu ya TikTok Shughuli. Pata picha ni nimekaa tu nimepiga simu kama nimeface mirror, unacheki.
Picha ni gani?
Utaiona tu nimepiga simu yangu ina face ni kio, so mtu akikuja na picha nyingine maybe ameedit utajua tu. Alafu account pia unaweza angalia video moja mbili tatu utajua tu ni
Ni Shughuli, si ndio? So majamaa Busia, tumefika mwisho wa Busia.
Ya Vibe Show.
Na huyu Shughuli ni kijana wa nyumbani. So majamaa Busia, mshike mkono. Bila nyinyi hatuwezi. Bila nyinyi mafans wetu hatuwezi. So Shughuli, mimi nashukuru sana bana bro, umeweza kufika kwa show yetu.
Yo bana,
Wacha majamaa tushike mkono juu bila watu hatuwezi, si ndio?
si rahisi
Ambia mashabiki hata neno ya mwisho.
bana, msee asiwahi give up. Na usiwahi sikiza story ya mtu tunafanya nini TikTok, kufanya kazi bana, hii ni part time, unaona. Watu wazee wetu wa kitambo wako na masimu ndio watatukataza juu wao kufanya vitu, but mimi sitakataza mtoto wangu juu nimefanya.
Wako wana Umefanya.
So wewe bana, mtu asikataze. Madaka ajaribu kukataza bana. Mimi IShowSpeed mama yake alimkataza kupiga content, lakini IShowSpeed sasa ni big deal, mama yake anataka kuru. So mtu asiwe kukataza. Mzazi wake akikataza bana, mlenge, lakini chini ya maji fanya bana.
Fanya.
Siku moja itajipa, atashinda aseme nini. Atataka kukusalimia, lakini itabidi tu umemsalimia juu ni mama yako.
Msaliji ni mama yako.
So usiwahi give up, na usiwahi sikiza story ya mtu. Wewe jitume tu bana, siku moja itafunguka, hata utapata hao 1000 followers wanakuja tu.
Mara.
Kwa hivyo.
So majamaa Busia, Msupport bana, youth for youth. Siku zote.